Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 7 ya mwaka 2023. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema kielelezo. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 na aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Ikiwa watu wa Mungu walioishi kabla ya gharika wangekuwa watiifu kwa neno la Mungu, wasingeangamizwa kwa maji ya gharika. Ikiwa Waisraeli wangekuwa watiifu kwa maneno ya Mungu, Mungu angewamwagia mibaraka ya kipekee. Lakini walianguka kwa kuendekeza uchu wa chakula na tamaa za mwili. Hawakuwa watiifu kwa maneno ya Mungu. Kuendekeza uchu usiodhibitiwa kuliwafanya watende dhambi nyingi na mbaya. Ikiwa wangeyafanya matakwa ya Mungu kuwa kipaumbele chao na matakwa ya kimwili kuwa ya pili, katika kujisalimisha kwa uchaguzi wa Mungu wa chakula kinachofaa kwa ajili yao, hakuna hata mtu mmoja angefia jangwani. Wangestawishwa katika nchi nzuri ya Kanaani, watu watakatifu wenye furaha bila kuwa na mtu dhaifu hata mmoja katika makabila yao. Mwokozi wa ulimwengu alifanyika dhambi kwa ajili ya kizazi cha wanadamu. Kwa kufanyika mbadala wa wanadamu, Kristo hakuonesha nguvu zake kama mwana wa Mungu, bali alijihesabu kuwa mmoja wa wana wanaume na wanawake. Alipaswa kukabiliana na majaribu kama mwanadamu kwa niaba yetu, chini ya mazingira magumu sana, na kutuachia kielelezo cha imani na utegemezi kamili kwa Baba wa mbinguni. Kristo alijua kuwa Baba yake angeweza kumpa chakula ikiwa ingekuwa kwa utukufu wake. Asingeweza katika haya mazingira magumu, wakati njaa ilipombana kupita kiasi, asingeweza kutumia nguvu zake za kimungu kushinda majaribu yaliyomkabili. Wanadamu walioanguka dhambini wanapokutana na majaribu makali, hawakuwa na nguvu ya kutenda miujiza ya kujiokoa wao wenyewe, kujiokoa wenyewe kutoka kwa maadui zao. Ilikuwa ni makusudi ya Mungu kuwajaribu na kuwathibitisha na kuwapa fursa ya kukuza tabia kwa kuwaleta mara kwa mara katika mazingira yaliyojaribu imani na uthabiti wao katika upendo wake na nguvu zake. Maisha ya Kristo yalikuwa kielelezo kikamilifu. Kwa mfano wake na mafundisho yake, aliwafundisha wanaume na wanawake kuwa inapasa Mungu awe tegemeo lao, na kwamba katika yeye inapasa imani yao ikite na tumaini lao liwe imara. Katika tafakari zaidi, mwandishi anasema, Yesu kwa uchaguzi wake mwenyewe alichagua kukabiliana na uzoefu wa kila changamoto na kuzidiwa kunako wakabili wanadamu, ili aweze kuwasaidia wakuze tabia katika nyakati ngumu za maisha. Je, nimempa ruhusa Yesu aweze kuifanya siku ya leo iwe siku ya kujenga tabia? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, katika somo la leo mwandishi ananifanya mimi na wewe tutafakari namna gani tumemfanya Yesu kuwa kielelezo. Tabia zetu ambazo hazifai, tunapotazama kwa kielelezo chetu ambaye ni Yesu Kristo, zinaweza zikageuzwa na zikafaa kuwa bora katika dunia ya leo. Hivyo basi ninakusihi umtazame Yesu ambaye ni kielelezo chetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.